Mama wamekuja pale kwangu, walikuwa wanauza mchicha na mapapai.
Hata hivyo watu ni wastaarabu
Mimi nikawaita kwa ajili ya kununua hiyo mboga. Nilivyowaita nikachukua mboga, baadaye wakaanza kutusimulia hao wamama, jamani, tumepita mitaa hiyo ya pili, tumemkuta kuna mtoto anafagia.
yaani ili hata kama ujirani huwezi ukasema
Yule mtoto anafagia anatetemeka, halafu amepigwa mdomo umevimba, umeenda upande. Mwende mkaangalie nyinyi kama majirani. Tulikuwa tumekaa tukiwa wanawake watatu, tukaamka tukasema twende tukashuhudie. Ndio tukawa tumekuja hapa tukamkuta huyu binti, tukamuuliza huyu binti. Huyu binti akasema kwamba huyu mtoto haumwi na wala hana shida yoyote. Tukamweleza hivi, kwa nini unampa uji ambao sio wa lishe? Huyu binti akasema hivi, lishe imo ndani, leo ninambadilishia uji. Tukamweleza hivi, hebu tunaomba uende ukalete huo unga wa lishe umo ndani. Akasema hivi, hapana, baba alishasaga unga upo, lakini leo amesema kwamba tumbadilishie, tumpe uji wa kawaida.
ni mchawi huyu, sio kama sio mchawi.
Ndo akawa ametueleza hivyo. Kadri tulivyoendelea kusimama hapa, wamama wakaendelea kuwa wanakusanyika, tukaendelea kuwa tunamhoji huyu dada.
Yaani huyu dada anarogwa
Huyu dada tukimhoji, kwa nini huyu mtoto amekuwa hivi mdomo? Anasema kwamba mdomo huu ameanguka kwenye mawe.
Hili jambo mimi mwenyewe nimeshuhudia tu sasa hivi, nilikuwa silijui. Yaani hakuna kitu nilichokuwa nafahamu. Ndio sasa naona jambo ambalo linasikitisha sana yani. Huu ni unyama. Yaani hadi unaona watu wanatokwa machozi, sio kwamba wana act. Huu ni unyama. Ina vitendo kama hivi, na ukizingatia tumetoka hata kusherekea siku ya watoto duniani, watoto wa Afrika. Sasa hivi huu mwezi tu hata haujaisha wa pili, mtoto kama anafanyiwa hichi kitu, ina maana. Lakini ninavyohisi kuna baadhi ya majirani wanafuga huu ugonjwa. Haiwezekani mtoto kufikia hii hatua kwamba hayupo hata jirani mmoja alikuwa anashuhudia mpaka ifikie hatua ya mwisho. Hili jambo lingeweza kudhibitiwa mapema. Kwa mimi ninachoomba hapa, ukiongea swala la onyo, unajua onyo, kuna watu wengi wanachukulia onyo ni jambo la kawaida tu, mtu kupewa adhabu. Huyu aende tu mahakamani afunguliwe mashtaka. Sheria zipo zinazotambua kosa kama hili. Hukumu zipo zinajulikana ni miaka mingapi gerezani. Huyu hatuhitaji kumuona kuanzia leo mtaani.
Kwa kweli tukio hili linatusikitisha wakina mama, ni tukio la ajabu. Mama wa huyu mtoto ashafariki, ila baba wa huyu mtoto anayeteswa yupo kabisa na mke wake kabisa, wanakula bata. Sasa jamani, sisi kama sisi, huyu mama, huyu binti huyu ni mdogo wake kabisa, ni kupigwa, ni kichapo. Mkimwangalia tumboni mtoto kama vile anakwashakoo, mtoto amejaa vidonda, amejaa kuchapwa. Jamani, mtusaidie. Ushauri wangu, huyu mama na huyu baba wachukuliwe hatua, sio swala la kawaida. Mtoto kama anakwashikoo, mtoto hapewi chakula. Ukimwangalia mtoto wa huyu binti huyu, mtoto ana afya nzuri, mororo, ameteleza. Wa mwingine sasa changamoto. Wakina mama tunajisikia vibaya mno, tunaumia na uchungu, tunaumia leba. Wamama wengine wanatafuta watoto hata hawana. Hapo alipo yeye ana mimba, sijui yeye ameitoa wapi, sijui yeye ataitunzaje. Sio poa lakini.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.